Nawaambia vijana wenzangu, punguzeni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa. Kama mnataka mkae na wazee wako hapa, punguzeni kukaa kwenye vijiwe vya kahawa. Kama mnataka kwenda kwenye kijiwe, nenda kafanye kazi. Saa 11 ndo mkaanze kujadili, leo nimeongeza mazao, leo nimeleta maendeleo, wewe mwenzangu vipi? Hayo ndio maendeleo duniani watu wanayafanya. Wewe asubuhi mpaka jioni kijiwe cha kahawa, alafu unasubiri mkeo apike chakula akwambia mume wangu njoo kula. Huo ni ushamba, umepitwa na wakati. Tafuteni riziki. Maendeleo yamekuja mlangoni. Fanyeni kazi muyaone mafanikio haya. Unataka mtoto wako kwenye swala la elimu, afisa elimu wote watakuwa hapa hapa, wala watafuti kwingine, watakuwa hapa hapa. Sasa leo ni fursa kwenu, huduma hizi zinazokuja hapa ziwafuate. Lakini leo Mahembe oye! Na mimi niwaambie, na mashehe mnisamee, naomba niwaambie maneno haya. Kuongeza wake wengi sio mtaji, sio faida. Kuwa na miji kumi kumi haina maana. Kama Mwenyezi Mungu amekubariki una mke mmoja, wake wawili, washikilie hao. Leta maendeleo, achana na maneno ya kuzunguka zunguka kule, haina faida. Una watoto wa kiasi, watunze vizuri, waje kuwa wakurugenzi pale, waje kuwa mainjinia, waje kuwa madaktari pale, wawasaidie wananchi wangu wana Mahembe. Hatushindani kwenye vijiwe kusema mimi nina wake 20 na usu nini? Tunashindana kwenye kijiwe, tunasema na watoto 7, yule ni profesa, yule ni daktari, yule ni injinia, yule ni mkuu wa idara, yule ni mkuu wa wilaya, yule ni afisa elimu, yule ni muuguzi mkuu. Hayo ndio maneno ya watu wanaofikiri vizuri. Na nielewa vizuri. Sasa maendeleo yamewafuata hapa.